Bwana, wanamtegemea Bwana. Biblia inasema Mungu atawasaidia na watapata nguvu mpya. Na ndipo katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18 mwanzo hapo ukianza 1, Biblia inasema ombeni, mtegemeeni Bwana bila kukoma. Ombeni, msife. Bwana apewe sifa. Kumtegemea Bwana kila wakati bila kukoma na bila kupungukiwa. Wanaume, habari? Asifiwe. Wangapi bado wanaitanaga saa 9? Wanaume, mkono juu. Saa 9, saa 9 unapigia watu, habari yenu? Ale ni mmoja na mtikohoya. Unajua, amen. Nashukuru kwa sababu kuna watu wananiitaga hata nikiwa Nakuru waliniita tu. Nasikia simu nikizizia na wanafanya vizuri sana. Na mimi kuna watu ninaitaga wamenikanyagia simu. Anakanyaga tu. Na mimi nasema wewe kanyanga au kanyange usingizi, tutakutana tukibarikiwa. Bwana apewe sifa. Asanti ndugu wetu kwa sababu umejaribu kutuambia tuelewe Mungu na kutaka uwe unamuelewa. Amenifanya, sorry, nilichukua kitabu kingine na nilitaka hii ndio inaonana. Iko neno katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wake, Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati. Nataka kujifisha pale ambapo nilitaka ni katika kitabu cha Kumbukumbu, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 kama sijasahau, na mstari wake ni 11. Mambo ya Nyakati mstari wake mlango wa kwanza 16 yangu inaniambia hivi: mtakeni Bwana na mtake nguvu zake. Kumtaka Bwana, nilikuwa nikikumbuka neno hilo ya kwamba ni vizuri kumtaka Bwana, kumtegemea Bwana na kutaka nguvu zake na kutaka baraka zake. Unajua, mnaambiwa tuseme Baba wetu uliye mbinguni. Unajua, mimi nilikuwa Mkatoliki, ninajua Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na unasema mapenzi yako yatendeke hapa duniani. Unaendelea mpaka unamaliza. Katika kitabu cha Kumbukumbu cha Mambo ya Nyakati inasema ni vizuri kumtaka Mungu, ni vizuri kumwamini Mungu na kutaka nguvu zake. Usiwe na nguvu zingine, usiwe na uweza mwingine. Na kusema kweli, ukimtegemea na kujikabidhi kwake na kutegemea nguvu zake, atakubariki. Utaona uwezo wake, kwa sababu utamwambia ni wewe Mungu uliyetegemea, ni wewe Mungu ninayekutarajia. Pahali ambapo nimesema hapo Mathayo Luka 15 18, ni Yesu alifundisha.
Ukimtegemea Mungu aone unamtegemea na aone ya kwamba unamwamini, kwa sababu Biblia inasema mfano, akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Wapendwa, msilale, msipunguze, msiseme ya kwamba mumechoka, msiseme ya kwamba hawakumbuki, hawatendei. Akasema Yesu akapeana mfano habari ya mtu mmoja kadhi. Ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye mamlaka, na Biblia inasema huyu hakumuogopa Mungu, na yeye hakuogopa mtu kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka na mambo yote alikuwa anayafanya. Lakini katika mji ule kulikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa na shida, alitaka msaada. Kuna mtu Biblia inasema alikuwa akisema, akidai apewe haki, apewe kile ambacho alitaka. Labda kulikuwa na mtu ambaye amemnyang'anya, amemsukuma, mtu ambaye haamini, lakini yule mwanamke hakuchoka. Ndugu yangu, usichoke katika kuomba, usichoke katika kumtegemea Bwana, usichoke katika kumkabidhi Bwana mahitaji yako, yale ambao unayataka, unamwambia Bwana. Neno linasema ya kwamba huyu mtu au huyu kadhi ambaye hakuogopa alikuwa akiendewa na yule mama, alikuwa akikataa. Si lazima kila kitu unachotaka Mungu awe anakukabidhi, na ni lazima utofautishe kubarikiwa, utofautishe kupewa na utofautishe kutendewa muujiza. Watu wengi wanategemea miujiza. Kila kitu wanataka, anataka muujiza, anataka akiomba ni muujiza. Na ndipo watu husema ya kwamba hata ukizoea kumpa mtu sana, uwe unampa sana, siku ile utamnyima, mtakosana, atakusengenya, atasema. Kwa hivyo Mungu unaweza kumwomba hakupi. Anataka aone moyo wako, anataka aone kama unamjua, aone kama unamwamini, aone kama unaweza kubadilika, aone kana unasema huyu kadhi haogopi mtu. Na huyu mama akija anamwambia kwenda kuja kesho. Lakini Biblia inasema yule mwanamke hakuchoka, alikuwa akimwendea akisema nipatie haki na adui zangu, naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanishosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo kadhi huyu. Kumaanisha nini, wapendwa? Mungu anataka tumlilie, tumuombe kila wakati, kila wakati. Usiku ukiwa umepotewa na usingizi, anza kuzungumza na Mungu, kwa sababu Mungu hataki taa ndio mzungumze na yeye, hataki ati uwe na kitu kingine. Wewe zungumza na yeye. Unapozungumza na Mungu unamweleza nini? Unajua watu wengine wanataka kumlazimisha, wanataka vile wanavyomwambia Mungu awe Wakati huo huo. Lakini Biblia inasema hapana. Mungu anataka umwambie, hata wakati mwingine anataka umwambie. Yesu Kristo tumeambiwa alipoambia tufunze, kaambiwa semeni Baba wetu aliye mbinguni. Unaposema Baba wetu uliye mbinguni, sio kuomba, ni kumwambia ninakujua. Na Mungu anataka tumtambue. Mungu anataka tumweleze. Tusichoke kumweleza. Tumweleze ni wewe Baba, ni wewe uliye Mungu muumba, ni wewe uliyetuumba, ni wewe unayetufanya tuwepo, ni wewe uliye tegemeo. Hata Mungu anataka wakati mwingine, wapendwa ndugu zangu na dada zangu, ukisoma katika Wakolosai 4, neno linaitwa Wakolosai mlango wake ni 4, mstari wake ni 2. Yangu inasema mudumu, dumuni, kaeni sana, dumuni sana katika maombi. Kuna watu hawadumu, hawakai. Hata leo wako kanisani na hawakuomba, na wengine wanataka kuja waombe saa ile tunaimba au saa ile tunasikia neno, lakini Biblia inasema dumuni, kaeni sana, kaeni mkizungumza na Bwana. Na Biblia inasema mkikesha, ati mdumu na mkeshe. Sasa hapo watu wengine watauliza kesha itakuwa lini? Ndio kumbe kesha inatakiwa ikiwekwa tudumu. Kesha ni wewe kuishi, unaishi maisha ya maombi, unakuwa mtu ambaye, na ukiomba Roho Mtakatifu atakusaidia, Roho Mtakatifu atakuongoza, Roho Mtakatifu atakunenea, Roho Mtakatifu atakupa mwelekeo, atakueleza ni kitu gani utaomba. Na neno linasema mkimuomba Mungu na kumshukuru, tunamshukuru, tunamrudishia shukurani. Baba, kwa kushukuru Mungu ninakushukuru. Sijui ni juzi nilikuwa nikizungumza na wazee hapa, nikawaambia kama kuna kitu moja unatakiwa kuombea na uombe bila kukoma, ni maisha yako na mke wako. Kama kuna kitu ambao unatakiwa ueleze Bwana na unataka akupe na akuzidishie, akuongezee na akukumbuke, ni maisha yako na mke wako. Nikawaambia, na kitu kingine ambao utaongeza ni maisha yako na watoto wako. Na ukizidi kuongeza hapo, ongeza miaka ambao Bwana umenipa, nataka uniongezee. Na ukiendelea kumuomba, mwambie Bwana, nataka unipe nyumba nzuri. Unaeleza Bwana, nataka maisha mazuri, nataka nyumba nzuri. Wakati mwingine unaambia na watoto wangu Bwana, nataka uwabariki, nataka uwakumbuke, nataka Baba utudumishe uzao wa kwanza na wa pili na watatu na wanne. Na ukikuta watu wengine, ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu hawajui Mungu anaweza kukukumbuka. Umeona dada akirudisha shukrani hapa sababu ya nyumba yake, mume wake na kijana.
Tulikuja, sijui tulikuwa na nani, tukafika tukasema hii area ndio Baba Mtonga alitaka, ni hapa. Tunasema ni hapa Baba Mwiruri. Ukipaona siku moja hapo tulikuwa karibu kumalizwa. Nilikuwa na ndugu yangu, nilikuwa na mke wangu, nilikuwa na vijana. Sijui driver aliniendesha alishtuka namna gani, gari kule inateremka, ingine tunaiona inakuja, akasimama na akatoka. Oh, tulijaribu hata tuache gari sasa, afadhali tuonage, lakini Mungu apewe sifa. Mungu anataka kuinuliwa, Mungu anataka kusifiwa. Haleluya! Unajua watu wanaona ni ukawaida, ukawaida tu. Ndugu yangu na dada wangu, kumbukana yale mambo Mungu amekutendea. Uangalie uweza wa Mungu, uangalie nguvu za Mungu, uangalie ulinzi wa Mungu, ili umwambie Bwana, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana apewe sifa. Vijana tulikaa pahali watu wakaanza kuzungumza, na siku moja niliwaambia, ukiombea mtu mwenda wazimu na wao watu ufunguage macho. Bwana funga macho yote kama uko usingizi. Omba na unafungua kidogo. Kwa sababu mtu mmoja alisema waliombea mwenda wazimu, karibu awashike koo. Weka chocho, unaweza kung'ang'ana, umepewa nguvu. Nataka kukuambia ndugu yangu, omba Mungu bila kukoma. Mama, ombea, omba Mungu na kumshukuru. Unamshukuru, haleluya. Unasema Mungu, ninakushukuru, wema wako ni mwingi, baraka zako ni nyingi, umenipa miaka, umenidumisha, umenipenda. Ndugu yangu, hata unaweza kusimama kuomba ucheke kwanza. Mungu anataka tumtambue. Hamkunijua, hamnifahamu. Mungu anataka tumfahamu. Na huko ukimshukuru, unampa shukurani, unamweleza umenidumisha, umenitendea. Huyu mwanamke alikuwa anaambiwa rudi, kuja kesho, anakuja. Anasalimia mkubwa, anasema habari mzee, mheshimiwa, nimekuja. Na tena umekuja, si uliniambia nikuje kesho? Imefika, kwenda ukuje kesho. Tena akienda kesho yake ikifika anakuja. Ndugu zangu na dada zangu, Mungu anataka tumwendee kila wakati, na anataka tumweleze, na wakati ambapo uko mbele yake mweleze yale ambao unataka akutendee, mweleze yale ambao unataka akutendee, na yale ambao unakumbuka amekwisha kukutendea, umshukuru kwayo. Mungu hataki mtu ambaye anateta. Kitu ambayo ilifanya Waisraeli walipotoka katika nchi ya utumwa kukosana na Mungu na kutofika kule ambapo walikuwa wakienda ni kwa sababu ya kupenda kunung'unika, complain. Walicomplain, sema kwa nini umetuleta hapa? Hakuna mashamba hapa, ni maji nakosa, kwingine tunakuta maji iliyo na chumvi. Mungu hataki umweleze shida. Mungu anataka umshukuru kule ambako, na Mungu anataka umweleze ya kwamba hatuwezi kwenda bila wewe, hatuwezi kuishi bila wewe, mambo haiwezi kutendeka. Akarudi akawaambia, na mkituombea sisi. Bwana apewe sifa. Amen. Na mkituombea sisi ambao tunahubiri, mkituombea sisi kwamba Mungu atufungulie milango kwa lile neno lake, tunene siri ya Kristo ambaye Paulo anasema kwa ajili yake alikuwa amefungwa. Haleluya. Amen. Mtu akisimama kuhubiri awe hakumbuki neno. Usisahau niliwaambia ya kwamba Roho Mtakatifu Mtakatifu anatukumbusha, anakuambia kumbuka, kumbuka yule ndugu, kumbuka yule dada, kumbuka ile familia inataka kuvunjika, kumbuka yule mgonjwa, kumbuka yule mtu. Unamwombea Mungu akisikia upendo wako na aone mzigo ambao uko nao kwa sababu ya mtu mwingine, wewe mwenyewe anakuzingira kwa sababu una huduma. Kwa hivyo kuomba sana, unaomba sana. Namba 2, unakesha. Amen. Wewe kumbuka vile Ana alivyokuwa akiomba. Ana, hata inaonekana Ana hakuwa anafunga macho, alikuwa amekaa na bwana wake, labda na mke mwenza, labda na wale wengine, lakini inaonekana mdomo yake inazungumza. Anazungumza, oh Mungu Baba, tazama vile wananitesa, tazama vile huyu mke mwenza anavyonichekelea na kunidhihaki. Mungu Baba, uniko. Bwana yake akamuuliza, na wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Kumaanisha midomo yake, macho imefunguka, lakini bado alikuwa anazungumza. Bwana anamuuliza, utalewa, utakuwa namna hii? Sema mimi si mlevi, mimi hakuna kitu, hakuna ulevi, sijakunywa, lakini mimi nina uchungu, mimi ninahitaji, mimi ninazungumza na Mungu. Hata sisi wakati ambapo tunaendesha gari, wakati mwingine unanyamaza, unaomba, unamshukuru Bwana, unamwambia yale ambao Mungu, ninakukumbuka, ninakumbuka yale ambao, ninakumbuka ndugu, ninakumbuka dada, ninakumbuka mtu ambaye ana shida, ninakumbuka Bwana, unamkabidhi Bwana mahitaji yale ambao unataka Bwana akutendee. Tumeambiwa amelaaniwa mtu ambaye anamtegemea mwanadamu. Bwana apewe sifa. Unajua, juzi nilienda kwa ndugu mmoja, hata niliambia ndugu mmoja nikamwambia, ananiambia yeye hategemei mwanadamu. Biblia inasema, na ni kweli, Biblia inasema tusitegemee mwanadamu, lakini Biblia hiyo hiyo inasema ufanye bidii, ufanye kazi kwa bidii na mkono wako, ukitaka Mungu apanue. Huwezi kukaa hufanyi kazi, useme mimi sifanyi kazi, ninakaa hapa na ninategemea Mungu, na ninajua Mungu atakuja. Alafu unamwambia ndugu yako, mimi bado ninamtegemea, hata ingawa ninahitaji chai, ninahitaji kikombe. Si umemwambia shida yako? Amen. Kumtegemea Bwana. Niliambia ndugu wa ndugu ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ukianza hapo 1 inasema ya kwamba huyo mtu ambaye tumeambiwa anamtegemea Bwana, anampenda Bwana, anamtegemea Bwana, atabarikiwa, awe mbarikiwa. Anasema hivi ati utakaposikia sauti ya Mungu kama vile anavyokuagiza na kumpenda Mungu na moyo wako na akili, Biblia inasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Ni Mungu atakutukuza. Atakutukuza namna gani? Atakutukuza ukimshukuru na kumkumbusha, unamuinua na unamtambua, unampenda. Alafu akasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Mungu wako. One day utabarikiwa mjini, ile mji pale ambapo utakaa, Mungu atakubariki, hiyo ni kazi yake. Atakudumisha, akuponye, akupe afya. Watoto wako watabarikiwa, uzao wa watoto wako. Watoto wako utakuwa na wao, watakuwa wakikuzunguka, mtakaa na wao, utawafundisha neno la Bwana, utawaambia Mungu ni Mungu wa namna gani, kwa sababu Israeli waliambiwa watazungumza, wataonyeshwa kumtegemea Bwana na kumwamini. Sasa mstari wa 4 ndio wa 5 unasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa kwa mashamba. Bwana apewe sifa. Sio kusema hutachukua jembe, sio kusema hutalima, sio kusema hutafuga. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na mifugo, na maongeo ya ng'ombe wako, na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa na kazi. Kumaanisha kuna kazi ambao utakuwa unafanya. You must do something. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anataka umdai baraka. Na kama anataka ni lazima umuombe. Asifiwe. Umuombe. Mwambie Mungu, wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Dunia hii imejaa vyako. Ni wewe mwenye dhahabu, ni wewe mwenye fedha, ni wewe uliye na mambo mali. Kwa hivyo Mungu naye atakapokusikia umemtukuza, unamuomba. Asifiwe. Na ni lazima umuombe. Umuombe kwa mpango. Huwezi kuwa na kuku umwambie Mungu akupe maziwa. Asifiwe. Huwezi kuwa mlimi umwambie Mungu akupe mahindi au maharagwe. Huwezi kuwa hakuna kazi unafanya. Ndugu yangu, hakuna kazi unafanya kwa sababu wewe hutegemei Mungu na hujitegemei. Mungu anataka tumtegemee atubariki. Mungu anataka tufanye, tumuombe. Mungu anataka tuwe tofauti. Mungu anataka kutuinua. Amen. Mungu anataka. Juzi watu walikuja hapa, watu ya Baraba. Walijaza magari hapa mpaka huko. Walijaza magari hapa kuja kutueleza Mungu bado anabariki. Nataka kusema Mungu bado anabariki. Jana niliambia ndugu wetu Baba Dewa, siku hizi watu kununua gari kidogo si kiburi, si kiburi. Bwana apewe sifa. Ukiwa na gari Friday tulipotoka hapa Thursday, tulimaliza mkutano karibu saa 8 na kitu, na tukatoka hapa saa 9 ikielekea, kwa sababu nilikuwa nikisema, naambia Baba Dewa tutakwenda, naambia mama tutakwenda, kwa sababu gari, wewe unafikirije kama tungekwenda kungoja gari pale? Mungu anataka na anataka tumueleze, anataka Mungu anataka tumshukuru, anataka tumueleze, anataka tumueleze sisi tutakuwa tofauti, sisi tutakuwa wabarikiwa. Tutabarikiwa katika mashamba, tutabarikiwa katika kufuga kuku zetu, tutabarikiwa katika kufuga. Bwana apewe sifa. Hata ng'ombe ikiwezekana. Sababu shida unakunywaga maziwa au unakunywaga yote? Siku nyingine ulete kibuyu. Amen. Sikizeni, Mungu anataka kutuinua, kutufanya tofauti. Siku moja nilienda, sijui tulienda wapi, ng'ombe ya mama moja ikafa. Hata hiyo ng'ombe, hata kama ilikufa, tuliiombea, tuliwekea mikono.
Mwisho wa mambo yote tulienda, sijui tulifika wapi, akatuambia ng'ombe imekufa. Nikamlilia sana, na nafikiri Mungu alimkumbuka akampa ng'ombe ingine, kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu. Takeni Mungu na mtake nguvu zake, takeni Mungu na mtake baraka zake, na msitosheke ya kwamba mumelaniwa. Usitosheke ya kwamba hutakumbukwa. Haleluya! Ni lazima uombe, uamini, ushukuru, umshukuru. Sema, Baba, ninakushukuru, umenitendea maajabu, umenidumisha, umenibariki. Bwana apewe sifa. Juzi nilienda kwa mama mmoja nikakuta na mbuzi nyingi nyingi, kaniambia, si wewe ndio ulituambia tufuge. Ona vile Mungu amefanya, ona vile Baba Gishia mzee mnamuonaga pale, Baba Gishia anasema, Bishop, hata wakati mwingine nina wageni ananiletea, hata wakati mwingine nikienda kwake ananiambia, hii ni ya 10, ni yako, ukipatwa na wageni kuja. Nataka kusema tuna Mungu ambaye anataka tumuinue na hataki tujute, ati complain. Ati uliona ndugu fulani alikuwa na gari, Mungu amembariki amempa ingine. Nasema, kwa nini uliumpa yeye ya pili? Kwani ya pili ndio ilikuwa ya mwisho? Si unaona hiyo mtu ni kama mchawi, anaweza kukuwekea dawa. Ndio Biblia inawafundisha ukipewa na mtu yeyote chakula, kitu ya kwanza shukuru. Hata akiweka poison haitakudhuru, imeandikwa. Hamjasoma? Hamjasoma niwasomee. Hata ikiwa imewekwa poison. Kwa nini alisema inawekwa poison? Watu wa kuweka poison wapo. Watu wachawi, watu ambao hawataki, mtu ambaye ana kijicho anakuonea, mtu ambaye hashukuru Bwana. Wakati mwingine amshukuru Bwana. Sasa ya nini upige magoti pale? Sema, Mungu, si fulani uliumba gari juzi, tena ukamwongeza ingine, kwani nilikufanya nini? Si unikumbuke. Kama mimi Mungu nikwambia sitakupa, uende ile koti utakwenda. Mungu anataka na anatubariki, anatutendea mambo, unamshukuru, unamuinua, unamsifu. Haijalishi. Kwa nini anasema ombeni kila wakati bila kuchoka, muombe bila kuchoka? Kwa sababu tuna mahitaji. Tunaombea kina nani? Tunaombea watoto wetu, tunaombea watoto wao, tunaombea hao wengine. Biblia inasema Mungu akitujalia tutaona mpaka kizazi. Tunaona kizazi cha kwanza, cha pili. Lakini kwa sababu wewe humtegemei, wewe ndugu humtegemei, humwamini, unabadilika kila wakati. Tukiwaambia kama sasa tumetangaziwa Wednesday, wiki hii ni ya maombi katika kanisa la Apostolic Faith from Wednesday up to Saturday, na yule ndugu hatakuja. Yule ndugu na yule dada hatakuja, na yeye hana mzigo, yeye hana shughuli, hakuna kitu kinamsumbua, hakuna jambo ambalo mnaweza kusaidiana naye. Yeye anakaa haombi. Leo iko maombi, wacha niandike mambo yangu uende unipelekee. Kuna mambo mengine Mungu hataki upelekee mtu mwingine, anataka sahihi yako, anataka kilio chako, anataka sauti yako, anataka sifa zako, anataka umshukuru wewe na umweleze yale ambao unayataka na yale ambao unahitaji. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tukimuomba na tumwamini, Bwana apewe sifa. Tuwe tunamuomba, tunamwamini, yeye atazidi kututendea na Bwana wetu apewe sifa. Soma Filipi 4 mstari wa 6 nimalize.
Wafilipi, sijui kama ninampata, Wafilipi 4 mstari wa 6. Wacha nisome kwanza 4. Hata ingawa mstari wa 6 nilikuwa nataka kusema msijisumbue, msiwe na pressure. Siku hizi ni dawa ya pressure. Pressure inatusumbua. Kienda kwa daktari ya kupima ni pressure iko juu. Yangu imekwenda, inasema imekataa kuteremka. Naye Paulo akaambia msikuwe na pressure, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu, mahitaji yenu ijulikane na Bwana. Amen. Sio mimi ninasema. Unajua watu wengine tukiwaambia waje wajiombee, wanaona kana kwamba kanisa hili ni la maombi. Tutabarikiwa lini? Na huyu mtu ambaye hataki maombi ni kama mtu amelaliwa, amebeba laana za kila namna. Biblia inasema watakatifu hawategemei watoto. Amen. Mwathani arogocwo. Unakuta, najua wamama wengine wako na bidii sana. Unamkuta mama amekaa kama mama Geshia, labda amesikia kijana yake nani ana shida, anaingia hapa, anatoa kibeti yao inakaa hapa, begi yao inakaa, anafungua, anampa 10,000, kamata hiyo ukajisaidie. Mama, hii ni yako, ndio nimekupa. Umetoa wapi? Nimesema nimekupa. Mama yangu alikuwa anasema yeye ni tajiri. Sema mimi ni tajiri na niliwazaa nyinyi ni tajiri. Alikuwa nakumbuka wakati alikuwa mgonjwa alinunulia watoto soda, akasema kule na mwanunulie mbuzi, mimi ndio tajiri, hakuna kitu ninategemea. Wapendwa, msijisumbue kwa jambo lolote. Shida ambayo mko nao, the big problem ni shida sana kukuta bwana na bibi wameshikana mkono wakiombea jambo ambalo wanalitaka, wakiombea maisha ambayo wanayataka, wakiombea watoto wao, wakimshukuru Bwana, wamshukuru, waseme Baba, twakushukuru, twakushukuru. Unahesabu miaka mmeishi na mama, unahesabu miaka, umehesabu watoto, umehesabu. Unajua ndugu amefanya nikumbuke neno wakati ambapo alikuwa akikumbuka. Lilisemwa katika kitabu cha Waefeso. Unajua inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa na akaliokoa kanisa. Kwa sababu mke ni mwokozi. Hapo imeandikwa vizuri ya kwamba bibi ni mwokozi wa mwanaume. Sasa nilitafakari hata nikaanza kuchukua kitabu nisome, na hii bibi anaweza kuwa na mwokozi kama humangamangi, kama uendi kwa maraya na huko kwingine na huko kwingine. Mwokozi ni mke wako, unamuombea. Biblia inasema unamuombea na unashukuru Mungu. Na wewe mama unashukuru Mungu kwa sababu ya mke wako. Na kama mmebahatika mnaitwa mama na baba, mnashikana mkono, sema Baba, tunataka kukushukuru one thing kwa sababu ya ndoa yetu umeidumisha. Ni wangapi walioana wakamaliza tu miezi, hata ingine ndoa haikufika nyumbani na wakaondoka. Na sisi Mungu umetuweka, tulikuwa hatuna mvi, sasa mvi imetoka. Mungu tunakushukuru.
Asante kwa kushukuru. Tunakuongezea Baba, umetupa, tumebarikiwa, umetupa watoto. Asante Mungu, hata juzi ulifanya tuanze kuitwa guka na shosho. Wewe ni Mungu wa maajabu. Unamkabidhi, unamshukuru, unamshukuru, unamshukuru. Baada ya shukrani unamkabidhi. Haleluya. Tungetaka utuzingire, tungetaka utuondolee shida, matatizo na magonjwa, pepo ambazo zinasumbua watu, huku tukimwambia. Na ndipo Biblia inasema furahini, mstari wa 4 wa hiyo wa Filipi 4, furahini katika Bwana siku zote. Hapana siku moja, hapana siku moja, siku zote, siku zote mnafurahi. Furaha yenu inaanza nyumbani. Furaha inaanza nyumbani. Mnakaa pamoja, mnaomba pamoja, mnashukuru pamoja, mnaambia Bwana vile mnavyotaka pamoja. Mnaona Bwana yeye ni Bwana wa maajabu. Siku zote mnakaa na furaha. Kama vile nilisema, unafikiri Sara na Abraham, watu wa miaka wamekaa chini ya mti, wanaona wageni kwa mbali. Na wewe ucheki na mke wako. Wewe huna furaha na mke wako, huna furaha na mume wako. Kucheka ukizungumza na wengine unanyenyekea. Ni kama sijui. Lakini ukiwa na mke wako na yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi, anakuokoa. Kama utafika mbinguni ni yeye, na wewe umtambui. Furahini siku zote. Haleluya. Sasa hii upole wenu ujulikane na watu wote. Hiyo Kikuyu haisemi namna hiyo. Amen. Ni nani iko na ya Kikuyu asome Biblia? Wale wasomi wa Kikuyu. Okay, ona kinywa, sorry, nimesahau. Wacha nisome kwa sababu kiko hapa. Ndiugaga upole wenu, kwa sababu unajua watu wanaume wanasema upole wetu, Biblia imesema ujulikane na watu wote, wacha tuwe wapole. Yangu hii haisemi namna hiyo, inasema kitu kingine. Inasema hivi. Tathikĩrĩria ithe wa Kabiru gĩkĩ gĩkĩ gũkũ kana yaku ĩroiga atĩa ithe wa Kabiru? Ithe wa Biru. Yako inasema nini? Unajua mnakubali mtoke. Tathikĩrĩria, sikiliza vile inasema. Inasema hivi. Inasema tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu, gũkiranĩrĩria kwanyu, kuvumiliana kwenu kũmenywo nĩ andũ othe, tondũ Mwathani akirie gũka. Haisemi ni upole ati usinyamaze, ati wewe kwa nyumba unanyamaza, unajua nini siku hizi wamama wamekuwa wakali nini. Uvumilivu wenu, kuvumiliana kwenu, kupendana kwenu, kupendana, kuvumiliana, mambo ambayo mnayafanya, mnafanya bila kukorofana. Na mkishafanya namna hiyo, kwa sababu Bwana yuko karibu kuja, mnajua sasa tuambie Bwana nini? Ni kitu gani mama unataka tuambie Mungu? Unataka tuombee watoto wetu namna gani? Tunawaombea, tunawaombea. Mungu saidia, Mungu dumisha, Mungu tupe afya, Mungu tubariki, Mungu tupe miaka, tuone kizazi cha kwanza, tuone watoto wa watoto wetu, tuone mpaka kizazi cha nne. Bwana apewe sifa. Na inawezekana kwa sababu ni Biblia imesema, lakini tuliambiwa ni wale ambao wanamcha Bwana, wale ambao wanamcha. Na dada wangu, ndugu yangu, siku hizi za mwisho, ongeza bidii ya kujuana na Bwana, ongeza bidii ya maombi yako, ongeza bidii ya kumkabidhi Bwana yale ambayo unataka.
Na mwanadamu hawezi, mwanadamu hawezi, Bwana anaweza. Akupe kuku, akupe ng'ombe, akupe mbuzi, akupe nyumba, akupe shamba, akupe watoto ambao wanakupa wewe amani. Unakaa pamoja na nyumba yako vizuri, mnazungumza, mnapendana na mnatiana nguvu. Na katika mambo haya na hali hizo zote, haleluya, Bwana atazidi kutupa afya na kutupa nguvu. Mungu awabariki, abariki neno lake na Mungu awadumishe. Wednesday tuje maombi. Haleluya.